Je, ni kwa nini ufanye maboresho ya viungo au ufanye repair ya viungo ikiwa uliwahi kupiga punyeto kwa muda mrefu? Ipo hivi, wanaume wengi sana ambao kwamba wamepigia punyeto ama wamepitia mtindo wa masturbation kwa muda mrefu, kuna athari zinakuwa zinajitokeza, na athari hizi zinaendelea kuwa kubwa kadri siku inavyozidi kwenda, kuanzia miaka 25 na kuendelea. Na hizi hapa ndo sababu zinazopelekea wanaume ambao wamepiga masturbation waweze kufanya repair au maboresho ya viungo. Sababu ya kwanza ni kwamba wakati mwanaume anapiga masturbation, kuna hormones wanakuwa wanazalishwa ambao wanajulikana kwa jina la dopamine, ambao hawa ndio wanaosababisha msisimko na utulivu wa kushiriki tendo la ndoa na mwanaume kujihisi kwamba ana furaha. Sasa ikiwa mwanaume amepitia masturbation kwa wingi, wale dopamine wanazalishwa kwa wingi sana, na mwisho wa siku mwili wake unajiadapt na kuzalisha dopamine kwa wingi, na ndio maana hata akiingia katika tendo la ndoa atajikuta hawezi kuenjoy kama vile katika masturbation, au anajikuta na changamoto, anawahi kufika hawezi kurejea, kwa sababu mwili wake umeshazoea kuzalisha wale dopamine kwa wingi, na ndio maana hawezi kuperform tendo la ndoa. Ina maana unapaswa kufanya repair ili kuzuia wale dopamine wasiweze kuzalishwa kwa wingi na ukaweza kufurahia tendo lako la ndoa. Lakini sababu ya pili, ile masturbation inakwenda kuathiri mishipa ya damu iliyokuwepo katika uume wako, na ndio maana maumbile yanakwenda kuwa legelege, ama ukipiga bao tu uume unalala, unachukua muda mrefu hadi kusimama tena. Lakini sababu ya tatu inayopelekea ufanye repair ni kwa sababu kwamba ile masturbation inakwenda kuathiri mishipa fahamu, na mishipa fahamu ndio inayochukua misisimko ama ladha ya kushiriki tendo. Ina maana kama itakuwa imeathirika, mwisho wa siku utajikuta kwamba ukiweka tu uume wako tayari umeshafika, au unaweza ukatumia hata masaa 3 4 haufiki kileleni. Hii ni kwa sababu kwamba mishipa fahamu imeshapoteza ule uwezo wake wa kuchukua msisimko. Lakini sababu nyingine ni kwamba hata uzalishaji wa homoni zako za kiume unakuwa unashuka kutokana na athari zinazopatikana katika vile viungo vya kuzalisha homoni za kiume. Ina maana mtu yoyote yule ambaye amepitia masturbation au amepitia kujichua kwa muda mrefu analazimika kufanya repair ya viungo ambavyo vimeathirika, hivi mishipa fahamu, mishipa damu, uzalishaji wa hormones pamoja na kisaikolojia. Sasa ikiwa ni mmoja kati ya watu ambao kwamba unahitaji program ambazo zitakusaidia kufanya repair, basi unaweza kuchukua namba yangu katika bio nikakupa mwongozo wa lishe, program ambazo zitakusaidia kuweza kuondokana na changamoto hii. Karibu sana, usisahau kushare kwa wengine.